Kufuatia kushuka kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi mkoani Njombe kutoka asilimia 14 hadi 11.4, mkoani humo amedai kuwa huenda kiwango hicho kikapanda tena kwa kile alichokidai kuwepo kwa mapungufu ya upatikanaji wa kondom. Hali hiyo inajiri siku chache baada ya baraza la madiwani katika halmashauri ya mji wa Makambako kuwasilisha hoja ya upungufu wa kondomu, ambapo alimtaka mkurugenzi kupitia Wizara ya Afya kuwasaidia wananchi kupata huduma hiyo. Wakizungumza na www.atv.tv, baadhi ya wananchi mkoani humo wamesema kutokana na jitihada za serikali juu ya kupambana na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, kuna haja ya serikali kuangalia namna ya kuongeza kinga hiyo muhimu. Na baadhi ya wahudumu wa nyumba za kulala wageni na wafanyabiashara wa kondom wamesema ni miezi 3 sasa tangu kuanza kuadimika kwa bidhaa hiyo, jambo ambalo limepelekea wateja kuzifuata mbali na nyumba hizo za kulala wageni, tena kwa bei kubwa. Kwa upande wake, mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Makambako Ernest Kiungu ametoa ufafanuzi juu ya changamoto hiyo na kubainisha kuwa serikali mkoani humo inaendelea kulifuatilia.